Na karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha afya. Katika juma hili tutakuwa na mfululizo wa masomo yenye kichwa kinachosema kanuni lishe za kifalme. Upo mpaka hapo? Royal Principles of Nutrition. Na masomo haya yanaletwa kwenu na nami Dr. Daniel Magomere na yameandaliwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima, na yanakufikia hapo ulipo moja kwa moja, na ninaamini utaendelea kubarikiwa kwa kadri tutakavyoambatana pamoja kujifunza mambo ya muhimu kuhusu lishe katika juma letu. Labda nianze kwa kueleza kwa nini kichwa nimekiita Royal Principles of Nutrition. Je, unajua kwamba wewe ni mwana wa kifalme? Tukiangalia katika Biblia, Petro wa kwanza 2:9 kama inavyosomeka hapo, inasema bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mwingie katika nuru yake ya ajabu. Kumbe mimi na wewe ni uzao mteule na ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo hata lishe yetu yapaswa kuwa ya kifalme. Na ni kanuni gani zinatuongoza kama wana wa kifalme? Ndiyo maana nipo hapa kukuletea kanuni hizo. Katika kitabu cha Biblia hicho hicho, Wakorintho wa kwanza 10:31, neno linasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ukiunganisha haya mambo mawili ya kwamba sisi ni ukuhani wa kifalme, lakini pili, tunapokula kumbe au tunapofanya mambo yoyote, tunatakiwa tufanye kwa utukufu wa mfalme wetu ambaye ni Mungu. Na ndiyo maana wiki hii tunazo kanuni lishe za kifalme. Je, wewe ni mwana wa mfalme? Ambatana nami. Kwa kwanza, ni vyema tukaelewa maana ya lishe. Wanasayansi au wataalamu wa mambo ya afya wanaitafsiri kwa lugha rahisi kabisa kwamba lishe ni jambo la kuchukua chakula katika mwili na kukitumia kwa ajili ya ukuaji, kwa ajili ya urekebishaji na utiaji nguvu. Mambo matatu hayo usisahau: moja, ukuaji; mbili, urekebishaji; tatu, utiaji nguvu. Ukiangalia hiyo tafsiri ya lishe ina sehemu kuu mbili. Ya kwanza inazungumzia ni uchukuaji na utumiaji, na hiyo ya pili ya utumiaji ina vipengele vitatu: urekebishaji, utiaji nguvu na ukuaji au ujengaji wa mwili. Sasa kila kipengele ni cha muhimu. Kila kipengele, ndugu mtazamaji, ni cha muhimu na kinayo nafasi yake katika maisha na katika kuleta mchango au matokeo bora kwa mwonekano wako na afya yako kwa ujumla. Kwanza kuna kuchukua chakula. Unachukua chakula gani? Unachukua wakati gani? Unachukua kiwango gani? Hayo mambo matatu zingatia. Lakini kwenye matumizi ya kukua, ni kweli hausukumwi ili ukue. Ukisha kula, kama ni kukua utakuwa. Hausukumi mwili kurekebisha maeneo yaliyoathirika. Mwili unajua kazi hiyo na mwili utafanya. Lakini utiaji nguvu, unapokula unapata nguvu. Sasa je, unazitumia au unaziacha? Kimoja kati ya hivi vipengele kikiharibika, lazima mtu apate matatizo ya lishe. Moja, kwenye kuchukua. Usipochukua kwa mujibu wa kanuni, nini unachukua, kwa kiwango gani, muda gani, na ni kwa mchanganyiko gani, utapata shida katika lishe. Lakini jambo la pili, kwenye matumizi. Matumizi ya hiari na yasiyo ya hiari. Kuna matumizi ya hiari ambayo ni mfano kutembea, kufanya mazoezi, kufanya kazi. Na ndio maana hata Biblia kuna mahali inasema asiyefanya kazi na asile. Maana yake unapokula lazima utumie. Na nimejaribu kuhusianisha swala la lishe na mambo ya kiuchumi kidogo. Unaweza ukaangalia hapo katika skrini kwamba nimegawanya sehemu mbili. Moja ni mapato, ya pili ni matumizi. Katika sehemu ya mapato tuna lishe. Hii inajumuisha vyakula vyote unavyokula, iwe ni maharage, iwe ni mahindi, iwe ni matunda, iwe ni mboga za majani.
Hayo yote ni mapato. Lakini upande wa pili tuna matumizi. Na katika matumizi tuna ujenzi, una duara lake, tuna ukarabati, tuna nishati na tuna akiba. Sasa mwili una akili. Unapopata mapato kwa ajili ya ujenzi, huwa unaelekeza moja kwa moja katika ujenzi kupitia mchakato wa umeng'enywaji wa chakula. Lakini pia inapopata mapato kwa ajili ya ukarabati au kwa ajili ya nishati, mwili unapeleka moja kwa moja katika matumizi husika kupitia mfumo wa umeng'enyaji ambao tutauona hivi hapo punde. Lakini pia kuna akiba. Kile kinachozidi katika nishati, mwili unaweka katika akaunti ya akiba. Sasa mwili unapotumia hivi vitu ni kwa namna ya ajabu. Mwili hautatumia akaunti ya ujenzi kama akaunti ya nishati ina kitu. Na mwili hautatumia akiba iliyowekwa kama akaunti ya nishati ina nishati tele. Kwa maana yake ni nini? Unaweza ukala ukatengeneza akiba nyingi usioitumia, maana yake utatajirika. Na utatajirika kwa nini? Utakuwa na wingi wa vitu ambavyo mwishowe vitakuwa mzigo kwako. Vitakuwa mzigo kwako kwa sababu huvitumii, unaweka akiba, nishati hutumii. Mwili unaulisha, unajengeka sawa, lakini hautumii. Maana yake ni kwamba utakosekana uwiano kati ya mapato na matumizi. Na Mungu alivyotengeneza, hakutengeneza ili tuwe na akiba isiyo na maana. Alitengeneza tuwe na kiasi kwa kila jambo, ikiwemo hata akiba tunayoiweka katika miili yetu kupitia kile tunachokula. Mchakato mzima wa utengenezwaji au mchakato mzima wa umeng'enyaji wa chakula, yani mapato sasa ambao mwili unapata kupitia chakula, ambayo ni virutubisho vilivyomo katika makundi aina mbalimbali ya vyakula. Mwili unapoyapata haya, unaingiza katika mfumo wa umeng'enyaji ambao una hatua hizi zilizoainishwa hapa. Hatua za lishe, hatua za lishe. Hatua ya kwanza wataalamu wanaita ingestion. Hiki ni kitendo cha wewe kuchukua na kutia kinywani, na hili jambo unalifanya we mwenyewe kwa hiari yako. Unaposikia njaa, unaposikia hamu ya kula, una ingest, unatia kinywani. Na unapotia kinywani chakula, mchakato wa pili unaofuata unaitwa digestion. Na digestion, ndugu mtazamaji, ni kwamba inaanzia mdomoni unapokula chakula. Haianzii tumboni kama wengi wanavyofanya. Unajua kuna watu wanapofika kwenye meza ya chakula, wao wanafukuzana kujaza tumbo ili washibe. Wanasahau kwamba mchakato wa umeng'enyaji unaanzia mdomoni unapotafuna chakula chako. Jamani, niwakumbushe kwamba tumbo sio tenki. Kwa hiyo usifukuzane kujaza tenki kana kwamba unajaza mafuta kwenye sheli, kumbe mchakato wa umeng'enyaji au matumizi au ufyonzwaji wa chakula kwa ajili ya utiaji nguvu na ukarabati unaanzia mdomoni. Katika mate kuna kimeng'enya cha chakula ambacho kinachakata vyakula aina ya starch na vinaweza kufyonzwa katika kaakaa lako laini lililoko mdomoni. Hiyo ni ingestion. Inahusisha wewe kuweka chakula, ulimi unakiviringisha ili kichanganyikane na mate vizuri, lakini pia meno yanakitafuna ili kukivunja katika particle ndogo ndogo au chembe chembe ndogo ndogo ambazo zinaurahisishia mwili kufyonza iko chakula. Jambo la pili ni digestion au umeng'enyaji wenyewe. Nilipokuwa mtoto, nilipokuwa nikila na wauliza kaka zangu, ndugu zangu, au wakubwa walionitangulia kwamba hivi mbona ninakula alafu baadaye tuna tumbo linajaa, unasikia kwenda haja kidogo, hivi nini kinafanyika? Nilikuwa mdadisi, kwa nilikuwa nauliza nini kinafanyika mpaka hicho kinapatikana. Wale wakubwa bwana wakaniambia kwamba tumboni kuna mashine ambayo ukila inasaga chakula na matokeo yake ndo hiyo. Na wakawa wananitolea mfano mashine ya kukoboa mchele tulipokuwa tunaenda mashineni. Unaona hii mashine inasaga inasaga, afu makapi yanatoka, mchele unabaki kwenye ndoo. Lakini katika kujifunza nikaelewa kwamba mashine ndani ya tumbo hakuna mashine. Mchakato mzima wa umeng'enyaji wa chakula ni tendo la kikemikali. Ni tendo la kikemikali ambapo kuna vimeng'enya ambavyo vinakuwa na vitu fulani ndani yake vya kikemikali ambavyo vikikutana na chakula vinabadilisha ile hali ya awali ya chakula na kufanya vipatikane vitu ambavyo mwili unaweza kufyonza kwenye damu na kukupatia wewe mahitaji yako ulio nayo. Kwa hiyo kwa namna nyingine, hivi vyakula tulivyo navyo ni njia ya Mungu kutuhifadhia vile vijenzi vya miili yetu kwa namna ambayo ni ya pekee. Na ili tuvipate lazima huo mchakato upitiwe ili tuweze kuchukua kile ambacho mwili unaweza kutumia. Na hili ni tendo la kikemikali, sio mashine wala sio jambo fulani tumboni linafanyika, ni jambo la kikemikali. Na tumbo, chakula kinapotoka mdomoni katika koo la chakula, kama unavyoweza kuona katika mchoro wetu hapo wa mfumo wa umeng'enyaji, koo la chakula, hakuna chakula kinachoweza kufyonzwa hapo. Lakini chakula kinapofika tumboni, tumbo huwa lina hali fulani ambayo iko rough. Yes. Yani ukuta wa tumbo sio smooth au sio laini kama unavyoweza kuona puto. Ukuta wa tumbo uko rough, na hizi rough surface zinasaidia mchanganyiko mzuri wa chakula, na tumbo huwa lina hali ya kufanya kitu kinaitwa churning, kuchanganya chakula kilichofyonzwa kule, kilichotafunwa vizuri na digestive juices ama vimeng'enya vilivyoko tumboni ili kuweza kufyonza pia baadhi ya vitu. Na tumboni ni sehemu ya muhimu kwa sababu baadhi ya vitu kama maji yanaanza kufyonzwa tumboni, lakini kuna baadhi ya vitamins kama vitamin B12 inachanganyikana na kitu hapo tumboni kinaitwa intrinsic factor, na matokeo yake chakula kinafyonzwa. Vitamin E inakuwa rahisi kufyonzwa na mwili ili iweze kukufikia wewe huko inakotakiwa kufika. Kwa hiyo ni mchakato wa muhimu, na sehemu kubwa kuliko zote inayofanya kazi hii ya digestion ni utumbo. Ni sehemu ya kwanza ya utumbo mwembamba. Utumbo mwembamba ni utumbo wa muhimu sana kwa sababu sehemu kubwa ya digestion na sehemu kubwa ya ufyonzwaji inafanyika hapo. Ukitoka kwenye digestion ambapo tunakutana na viungo vya muhimu kama kongosho ambayo inatoa vimeng'enya vinavyoweza kumeng'enya vyakula aina ya mafuta, vinavyoweza kumeng'enya protini na pia sehemu ya wanga. Lakini pia tuna bile. Hii ni sehemu ya nyongo, kile kifuko cha nyongo. Kinapotoa nyongo, nyongo ni muhimu kwa sababu inasaidia ufyonzwaji au ukamatwaji wa vyakula vya mafuta. Mafuta ili yameng'enywe vizuri lazima uwe na bile salts. Hizi ni chumvi zilizoko katika nyongo, na hii mafuta ndiyo yanayosaidia pia ufyonzwaji wa baadhi ya vitamini ambazo ni muhimu kwa ajili ya ulinzi na ujenzi wa mwili wako. Chakula kikitoka hapo basi kinaanza kufyonzwa katika sehemu ya pili kwa sehemu kubwa sana, sehemu ya pili ya utumbo mdogo kinafyonzwa, na kikitoka hapo kinaingia kwenye utumbo mkubwa. Kwa sababu utumbo mdogo ni mrefu sana, Mungu aliufanya uwe mrefu ili chakula kiwe na safari ndefu na kutoa muda wa kutosha kwa ajili ya kufyonzwa kikamilifu. Bwana Mungu aliufanya mwili pia uwe economical. Sio unatengeneza utumbo mfupi kama kidole cha daktari hapa, kiasi kwamba chakula kikifika tu kinapita kama hakijatoka. Kwa hiyo Mungu alitengeneza hivyo ili kuhakikisha kila kinachoweza kufyonzwa kwenye chakula kinafyonzwa. Sehemu ya mwisho ya utumbo mpana ni sehemu ambayo baadhi ya majimaji na minerals zinaweza kufyonzwa pia majimaji na baadhi ya sehemu kidogo ya vyakula vilivyobaki katika sehemu ya kwanza vinafyonzwa hapo, na vinapofyonzwa ndipo sasa yale mabaki au makapi yanaweza kuwa magumu kwa sababu mwili umehakikisha umekamua maji yote. Ukiona unatoa choo ambacho ni rahisi sana, wazungu wanatumia neno loose stool, yani choo ambacho ni cha maji maji sana, jua kuna shida kwenye mfumo wako wa umeng'enyaji. Inawezekana ni kwa sababu kuna wadudu wameweka hitilafu, au umekula chakula ambacho mwili wako haujakizoea, kiasi kwamba umeleta tafrani kidogo katika utumbo wako. Kwa hiyo principle kabisa ni kwamba maji yanatakiwa yafyonzwe na ule mzigo wa makapi ya chakula uweze kutengenezwa vizuri, lakini pia usiwe mgumu sana ili uweze kupita kwa urahisi katika sehemu ya mwisho ya mfumo wa umeng'enyaji na kutolewa kwenda nje. Hatua inayofuata ni assimilation. Chakula kikiisha fyonzwa kinakuwa assimilated. Kuwa assimilated ni kuwekwa sasa katika mfumo wa mwili ili kiweze kutumika kulingana na mahitaji. Kinachotakiwa kwenda kwenye ini kitaenda, kinachotakiwa kwenda kwenye misuli kitaenda, kinachotakiwa kutumika hapo hapo kwenye ubongo na wapi kitaenda, kinachotakiwa kuhifadhiwa kitahifadhiwa. Lakini jambo la mwisho ni excretion. Tunapofyonza chakula na kukiweka katika damu na kwenda kutumika katika mwili, mwili unapochoma kile chakula, either ili ikihifadhi au either ili kitumike kukupa nguvu wewe ya kufanya kazi zako au mambo yako, ni kwamba huwa kuna byproducts zinatokea. Yaani usitumie nguvu kubwa kufikiria. Ni kama gari inapochoma mafuta ili ipate msukumo wa kusukuma engine ili gari iweze kutembea, matokeo yake ni kwamba tunapata moshi. Moshi ni byproduct ambazo hatuzihitaji kwenye gari, lakini ni matokeo ya nishati iliyochomwa kwenye gari. Ndivyo ilivyo katika mwili. Hivi vyakula sasa vinapoanza kutumika, kuna byproducts ambazo zitatoka kupitia jasho, nyingine zitatoka kupitia mkojo, na nyingine zitatoka kupitia kinyesi ambacho kitatengenezwa wakati mchakato mzima wa umeng'enyaji unaendelea. Wakati mchakato mzima wa umeng'enyaji unaendelea, kumbuka pia kuna byproducts nyingine zinazotoka katika ini, zina sehemu kadhaa inapitishwa katika njia ya mmeng'enyo wa chakula ili kuweza kutolewa nje. Kwa hiyo kwa haraka, hiyo ndiyo picha halisi ya mfumo wako wa umeng'enyaji, kiasi kwamba hatuwezi kuizungumzia lishe bila kuelewa vizuri huu mfumo na ni namna gani unafanya kazi. Ili tuweze kujifunza sasa ni vitu gani tunavihitaji ili kujenga mwili, au ni kanuni gani tuzitumie ili kuulinda mfumo huu adhimu na kuufanya ufanye kazi vizuri ili tupate matokeo mazuri na kuwa na afya njema. Kwa ndugu mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tu kesho katika kipindi kingine tutakapoanza kuziangazia zile kanuni zetu sasa za kifalme, Royal Principles of Nutrition. Wote tuna matumbo, lakini wewe ni mtoto wa mfalme, tumbo lako unalilinda kifalme. Usikose katika kipindi chetu kesho. Wai, ubarikiwe na Bwana awe nawe mpaka mwisho. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kipindi hiki kifupi. Umetupa nafasi ya kuzungumza mambo kwa ajili ya watu wako. Tunaomba haya yaliyozungumzwa yakajenge akili zao kuona namna gani wameumbwa kwa namna ya pekee na ya ajabu na ya kushangaza. Na kesho tutakapoendelea kujifunza namna sasa ya kutumia hekima uliotupatia ili kulinda miili yetu na kuijenga kwa kuwa na nidhamu na utaratibu mzuri katika milo na lishe kwa ujumla. Mungu wa mbinguni, naomba uwe pamoja nasi na ukalete watu wengi zaidi ili waweze kupokea mafundisho haya yatakayobadilisha maisha yao. Ulimwengu hivi sasa umegubikwa na changamoto za utapiamlo kwa sababu ya kukosa kiasi, lakini kwa sababu pia ya njaa na kukosekana kwa chakula baadhi ya maeneo. Tupe hekima kutumia kile ulichotupatia ili kiweze kutufaa na kutupatia nguvu ya kuifanya kazi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen.